Mtazamaji, shukran kwa kuendelea kutazama KBC Channel 1, na kama ndio unaangalia runinga yako kwa sasa, kipindi hewani ni Kudzacha na tunaingia kwenye sehemu ya mduara wa Maliwaza, na kama kawaida ni sehemu ambayo tunajadili masuala mbalimbali yanayoathiri jamii, kuweza kukosoa na kutoa mawaidha, na kama kawaida niko na kikosi kizima kwenye studio kuweza kuchambua mada ya leo, ambapo hii leo tunakuuliza ni lazima kufuata sheria za kimila na katiba wakati kuoa ama kuolewa. Je, ni bora mwanaume kuweza kufuata sheria hizo wakati ambapo anaoa ama wakati ambapo mwanamke anaolewa? Jina langu ni Nancy Onyancha na kwenye studio niko naye Abdalla Mambo. Jambo.
Aisee, nashukuru Mungu. Leo nimesikia mawaidha sana.
Umeacha mogoka?
Nimeachana nayo kuanzia leo.
Aha.
Sasa ile baki natupa.
Aha.
Natupa.
Bi Maliwaza.
Naam, nashukuru leo mtoto wangu amepata.
Ujambo. Aha.
Amepata leo, amekuwa ngangari kabisa mpaka ana smile. Kila leo ananiambia mama, unazungumza sana. Leo umeyapata. Lazima watu wazungumze sana Mwamkondo, ndio watu waelewe ni nini kinachofanyika. Wewe mwenyewe umesikia.
Aha.
Na nashukuru mlete katika mduara na kusiwe na mgeni.
Asante.
Hey, kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mwisho.
Siku hiyo watu wataongelea mduara Maliwaza.
Sawa.
Ehe, anaweza na kikosi kizima hapa.
Kukuwe na Mishi na Bi Maliwaza. Mtapewa masaa 4 hapo.
Hatupei manne katika yale matatu tuchambue, nacho kitakuwa huo ndio mduara original.
Rashid, ujambo?
Naam. Mimi nashukuru alhamdulillah, niko salama.
Mambo ya mogoka?
Ndio hivyo tena.
Watu wa pwani mmeambiwa muache mogoka.
Hata yasemeki na
Na bila shaka mtazamaji, moja kwa moja tunaelekea kwenye mada yetu ambapo tunaulizana hii leo, ni lazima mwanamume kufuata sheria wakati ambapo anaoa ama kuolewa? Na nitaanza nayo Bi Maliwaza. Katika jamii za Kiafrika utapata kuwa mwanaume wakati ambapo anaoa ni mzigo. Utapata anaitishwa ng'ombe, mbuzi, sijui nini, na pia ukienda katika sheria unapata kuwa ni shughuli ambayo ni refu, na wengine hata utapata kuwa vijana wa siku hizi wanasema kwa sababu ya sheria hizo ndio ambao wanasusia kuweza kuoa kwa kufuata sheria. Maoni yako ni yapi?
Unajua, lazima tuangalie pande zote mbili, tuvute kote mbili. Tunaangalia mila na hizo sheria ni wakati gani na ni siku gani na ni vipi. Maana zamani kulikuwa na hizo mila na sheria, na ambapo lilifanya ndo ikakumbatiwa. Manake wewe kabla hujaoleka, ukija kuposwa mshenga akitumwa, kuna nafasi unapatiwa ule mtoto wa kike kuridhia juu atatumwa kabla nyinyi hamjaonana, kabla mjajuana, sio ya marriage ya sasa.
Kama hata umjui huyu ambaye anapaswa kukuoa.
Au mjui ufanye nini. Na ndio uliona zile marriage ziliendelea na zikawa hazina, ndio ukaona mama zetu wamekufa na waume huyo huyo wake mmoja. Kwa sababu Nancy, unapo mshenga anapokuja, anaporudi, kuna nafasi ya huku ulikokwenda kuposa. Wachunguze familia yenyu, sio mke kwanza achunguze. Mke atajichunguzia tayari zile feedback zile ataletewa na wazazi wake, ama ndoa kuwa haikubaliki kwa sababu wanajua huu mtoto wetu pale anaenda kuoleka, tunampeleka kuli hata toboa na ndoa yake. Zamani ukiachwa ilikuwa aibu sana Nancy, ukiachika. Kwa hivyo ilikuwa ni nzuri kwa sababu walikuwa wanafuata mila kama hiyo, kuchunguza wazazi kwanza, wanachunguzana wazazi kwa wazazi. Anakwambia mimi nakubali mtoto wangu aoe kwa kina Rashid Mwamkondo, wana tabia ya dini, ni wanyenyekevu, wanajua kukaribisha wageni, si wachawi. Unaona, mzazi ashajua iko hivyo. Kwa hivyo akija yuko radhi kumwoza mtoto wake kwa sababu anajua mikakati ya ile familia mwanangu anakwenda iko vipi. Na tena unaona watu walikumbatia wakati ule ya sheria kama hizo. Wasichana walikuwa wakifundwa, na wakati wasichana wakifundwa walikuwa wanafundishwa, unakwenda kwa mume, pesa huwa na pesa huisha. Unapenda mume, kuna ugonjwa, kuna uzima. Unapenda huyo mume, ana familia yake, ana wazazi wake. Ni wewe utawahenga. Umekwenda, tumekusha kudokeza kule sisi tulivyokwenda, familia vile inavyotaka. Kuna familia vile hataki mke wa kuzungumza, hawataki mke kukiwa na wageni. Wanasema wengine, oh, namnyima limiti yake, lakini hapana, anatakana aonekane ni chombo bora kila leo. Huyu mtoto wa kike ni wa wapi? Basi azungumze, ambiwa ni wa mama fulani. Kijana wewe, mambo umepata mke mzuri, anajistiri, anajua kuvaa, havai handkerchief, anajua kukaribisha wageni.
Timama avae nini?
Nafanya nini?
Handkerchief.
Handkerchief.
Oh.
Ah, sawa.
Ehe. Hata Doti nilimwambia, akamsikiza mama Maliwaza, akanambia sivai tena handkerchief.
Handkerchief. Haya.
Akanambia ndavaa trouser. Nikamwambia lakini trouser ukienda kule katika wazazi ndio wakuchukue doti mwema, doti mwenye kuonekana wa thamani, mke wa kujenga. Nenda basi umeivaa na blausi ndefu mpaka magotini.
Haya.
Akanambia mama, nitajaribu. Nikaambia sio kujaribu, kwa sababu unajua kwa nini wazazi walikuwa wanaangalia mavazi wakati ule? Walikuwa wakiangalia mwili ni stara kwa mume wako.
Aha.
Yaani mke alivyoumbwa inatakana mume wake ndiye akuone vile ulivyoumbwa. Sio kila mtu ukipita mambo waona asema aisee, atamani tu na ni mke wa mtu ashaolewa. Ule bwana ni wa nani? Wa Mwamkono. Nitamjaribu. Ndio unaona hapo ndio uharibu ndoa, kwa sababu ule amejitangaza tayari, wewe umeoleka kabisa, wenda uengeze hawa maskonzi ya nini, sijui mwayaita
Maskonzi.
Ah,
Maskonzi na mangumu.
mwayaita viki
leo Bi Maliwaza ameamua.
Ehe. Sasa unaona kulikuwa na stara, ndio kulikuwa na mila na desturi, na desturi zenyewe zile unasikia zinaitwa desturi, ni familia ambao wanaenga wanapenda Mungu, si familia ile utakwenda mara uonekana wewe peke yako ndio unakwenda msikitini, mara wewe peke yako ndio unaonekana unaenda kanisa. Sasa pale utavunja uhusiano katika ile boma. Watakuwa wanasema huyu naye tumemwoa tumemleta juzi, atuonyesha vile yeye ndio ampenda Mungu, vile enda kanisa. Akiambiwa pika, oh, leo ni siku ya Jumapili naenda kanisa.
Jumamosi hatupiki.
Akiambiwa leo ni Ijumaa, basi fanya fanya tu. Mimi nenda.
Ah.
Unatakana ndio watu walikuwa wakioleka Nancy, unapelekwa kwa right place, mahali pale panahitajika wewe kama Nancy vile na uzuri wako na nini, unapelekwa. Tena wakikuoza wanakuambia ndio desturi na mila. Mumemuona Nancy? Wanaitwa tumemuona. Ana alama mahali, ana alama. Nimewapa mtoto wangu akiwa mtoto, sio mrudishie hapa mfano wa mtoto. Akishindwa kuvumilia ama mshindwe, tukaeni vile mlivyokuja. Tukakaa kikao, mduara ndio Nancy aolewe. Turudi tuje tukae kikao, tuelewane, tusikizane, makosa ametoka wapi pande zote, tuvute tukae. Wamama kama ndiye ana makosa anaachwa kwao, arekebishwe. Na kama ni kijana pia anaambiwa mjomba yuko, nenda kurekebisha.
Nakuja kwako Abdalla, kuoa ni umuhimu gani mtu kufuata sheria, kwa sababu pia zina gharama yake kama alivyosema Bi Maliwaza, lazima uende uchunguze wale wazazi, uende ufanye vikao kadhaa, bila shaka vina gharama. Wewe kwa maoni yako ni lazima?
Gharama, ngoja kidogo. Gharama ni sasa, watu wa sasa wamechukulia ni gharama, lakini zamani hata ulikuwa tu mnasikizana na wazazi.
Lakini saa hizi lazima uende huko, kama kwenu umeoa Western utabidi uende mpaka huko ukazungumzie huko, kuna gharama.
Ndio nakwambia sasa, ndoa za sasa na sio ndoa,
Ndoano.
ni ndoano, kama vile mtoto wangu anasema, ndoa zilikuwa hapo mbali.
Ni nini?
Ulikuwa hata ukiolewa unaambiwa huna pesa, mna kiasi fulani, mnapanga mkataba kwenye kasa, lete kidogo kidogo, na unakuwa mke.
Ehe.
Si kama sasa unaambiwa lete milioni 1 ndio tuane.
Tutazungumzia hilo swala la gharama baadaye. Kwanza acha tusikie maoni ya Abdalla.
Naam. Mimi naweza kusema kwamba ni vitu viwili ambapo kila kitu ina faida yake na kuna zingine inafaa tupatie kisogo. Kwa mfano kuna watu ambao wana sheria zao katika Katika wakati ambapo mnaenda kutoa posa ama kujua jamii ya kina mwanamke, kuna sheria zingine zimepitwa na wakati ambapo tunafaa tuache. Kwa kusema tu ukweli.
Kama vile
Wewe nakwambia kuna siku tulihangaika, ni tuliteseka, tukakasirika, tulikuwa tumeenda kutoa posa mahali fulani. Nakwambia kwamba mimi nilikasirika kwa sababu mwanzo sisi hatukuwa tunajua kumbe mkifika lazima muingie kinyume nyume. Ndio true story, true story. Sasa hii kinyume nyume, sisi hatukuingia kinyume nyume kwa sababu hatujui. Mimi najua kinyume nyume unaenda kwa mganga peke yake. Sasa pale tumeshakaa, mzee akaanza kuongea. Sio sasa, sio mzee baba mkwe, bali sasa kuna mzee ambaye ameteuliwa, yeye ndiyo msemaji katika hiyo jamii.
Hilo bomu.
Akaanza kuongea akasema kwamba waliingia kinyume nyume, hapana, tokeni nje. Sasa kupata tena kurudi kwa nyumba ni fine.
Kwa sababu hamkuingia kinyume nyume.
Hamkuingia kinyume nyume, hiyo ni sheria. Fine, mnatoa hela, mmekaa, mletewa chakula. Wewe sasa ndio unaoa, unaletewa kuku mzima ukule. Mimi mwenyewe sijawahi maliza kuku mzima, ni paja peke yake nimeshiba. Unaona? Sasa najua wewe onekana mjeuri, umekataa kukula chakula cha mama mkwe, fine.
Pole.
Nakwambia pale tulitoa hela ikaisha, tukaanza kupiga simu, jamani tutumieni hela, kumekauka.
Mieni hela.
Ikabidi msichana akasirika.
Aha.
Unaona? Msichana akasirika akasema kwamba mimi hii sitaki, naenda na wao na nitapotea, hamtaniona tena. Sasa ndio kaingilia kati. Unaona? Sasa ikiwa sheria kama hizo ni vitu ambavyo wanatunga tu wazee, ili unajua kuna wazee ambao pia ni wasanii.
Aha.
Unaona? Walianza usanii kitambo. Unajua usanii kama haijaisha itaisha, unaona? Sasa unaona mambo ya kama hiyo ya kutafuta pesa kwa njia moja au nyingine si nzuri. Ikiwa umeokoka, mimi najua kwamba familia ya waliokoka ni moja peke yake. Wewe kwamba wewe watoka maeneo za pwani, watoka maeneo za magharibi, wapi na wapi ni moja. Kama wewe ni Muislamu watoka pwani na nini, hiyo dini ni moja, mfuatia sheria moja jinsi inavyotakikana.
Moja.
Lakini hizi sasa zingine za zamani, hizo ambazo wanaleta kwamba sisi tuna sheria zetu, taratibu zingine zimepitwa na wakati, haifai hata kidogo, inaudhi.
Aha.
Lakini kuna zingine ambazo vile alivyosema mama, mimi nasema ni vizuri sana, kwa sababu ule ambaye unamuoa inafaa usimfahamu, inafaa umjue.
Aha.
Maanake kuna tofauti kati ya kumfahamu mtu na kumjua mtu, kwa sababu ukimfahamu hujui kama ni mwizi huyu ama katika familia yao au wako na damu ya kurukaruka ama kudanga ama kuiba ama na nini, haujui. Lakini ukimjua, ambapo unajua siku hizi kuna masuala za mshenga. Unaona?
Aha, ni kweli.
Sasa hii kitu ambacho kwamba tumekutana Nairobi hapa, ama tumekutana Mombasa, tumekutana Dubai, tumekutana Amerika, tunakaa. Msichana nimekaa naye ana watoto wawili. Anaambia tu mamake, mtamjua tu, mtamjua tu.
Ah.
Kwani mimi ni malaika sifai kuonekana, ama yeye ni malaika sifai kumpeleka kwetu aonekane? Sasa hapo ndio kidogo tuwafanya makosa. Manake pale wazee kuna baraka wanapatiana, unaona? Na hii ni sheria ya Kiafrika ambapo unafaa tufuate.
Kweli.
Kabla hujaoa mtoto wa kike umemweka kwa nyumba, kama ni mke wako wa kweli unataka kumuoa, huwezi ukamsoma miaka 5, bado wazungu wanasema tuna date. Hiyo ni ya wazungu, tuachane nayo. Wewe chukua hatua moja kwa moja, nenda kwa kina mtoto wa kike. Sema kwamba wewe nakutuma kwenyu, ambie wazazi wako ni upanga naja kujua nyumbani, mjue nyumbani. Ukishajua nyumbani basi uombe ruksa. Katika harakati ya kuomba ruksa huwa ni kuna baraka unapokea kutoka kwa wazazi wa kina mtoto wa kike. Sasa wewe uko na mtoto na babake mtoto wa kike, ukirudi na kwako, hata huyu msichana akikukosea, vile uliona ule baba, utakuwa kidogo unashika break unasema kwamba ule baba aliniongelesha, jamani nisije nikaleta aibu.
Naam.
Unaona? Utaita wazee mtengeneze mambo. Sasa hiyo ndio inatakikana, utaratibu kama hizi inafaa. Lakini sisi tumeacha, sisi ni wazungu. Come we stay.
Nikuja kwako Rashid. Abdalla ameguzia swala la kuwa kuna sheria ambazo tayari zimepitwa na wakati na unapata kama waliambiwa hapa waingie kinyume nyume. Wewe maoni yako ni gani?
Ni kweli Nancy, by the way, Abdalla na mama wameanza kwa mfumo mzuri sana, nakubaliana nao katika maswala ambayo wameyazungumza. Wanasema Waswahili, mwacha mila ni mtumwa, hatukatai, lakini pia tuziangazie hizi mila.
Ukweli.
Mila wakati wa nyuma wa kina Bi Maliwaza zilikuwa na maana kubwa sana, lakini wakati wetu mambo yamebadilika. Lazima tukubali kwamba vitu vimebadilika. Nancy, mimi nimekuja kwenu Nancy, nataka kukuoa, wacha ifanywe ikuwe as simple as simple hivyo tu, yani si mambo mengi sijui nini na nini nini. Hata mimi nitatoka ile hamu, kwa sababu nitajiuliza kama mimi nataka kumuoa Nancy na mambo ni haya, nikimtia ndani ya nyumba yangu kutakuwaje jamani? Kutakuwa na vituko. So mi ningeshauri Tamaduni zimepitwa na wakati. Tuangalie tamaduni ambayo ina impact katika jamii, itasaidia vizazi vyetu, lakini si tamaduni nyingine. Sasa kama kina Abdalla wewe wenyewe wankwenda na 100,000 na yote inliwa na maisha ya sasa magumu, Nancy, twafanya nini?
Ukweli.
Mimi naona tufuate tu mfumo wa kisheria, labda kama ni kwenda kwa afisi ya mkuu wa sheria, kama ni kwenda kwa mhubiri, kwa pasta, tuweze kuoana kama ni maswala. Na siku hizi naona watu wanafanya paka yani extravagance mingi sana, haina haja, maisha ni magumu.
Ah.
Vile vitu ambavyo mngevitoa mfanye bonge la harusi, wapeni maharusi waanze maisha, wafungue biashara zao.
Ukweli.
Mimi mazee, swala la tamaduni Nancy, silipendi, silitaki na utaniona huko.
Utapeleka mahari ng'ombe shilingi milioni 1.
Alafu mahari ni mimi na bibi harusi tukubaliane kisheria, ala kusiingie mtu
Ah. Si
Kwa dini ndivyo.
mwingine.
wazee, wazee ndo wana.
Wazee kama alivyosema Abdalla, wasanii.
Sasa hiyo unatupiga bomu.
Aya, wacha nikuje kwako Bi Maliwaza kuhusu swala la gharama. Kama alivyosema Rashid, napata kuwa amesema mahari, mimi mke na mume ndio wanapaswa kusema ni mahari kiasi gani ambayo yatatolewa, labda inategemea na tamaduni zenu. Wewe kwa maoni yako unaona kuwa gharama imeweza kuchangia pakubwa kutatiza jinsi watu ambavyo wanataka kuoa ama kuolewa katika ndoa? Hata linawafukuza mtu anasema kama nitakuja kwenu hapa mnitishe milioni 10, hakuna haja.
Sasa hiyo si utamaduni ama si mila hiyo, ni sasa ndio nakwambia ni hizi harusi zenyu za kileo.
Lakini unajua mahari ni mila, si ndio?
Zamani, na ngoja nikwambie, ndio sasa wao walizungusha ikawa mila bora zaidi ya mila.
Aha.
Mila kule unasikia vile Mwamkondo anakwambia amekuja vizuri sana. Mahari mnasikizana na mke wako ni wakati ule.
Ah.
Yes, kwa sababu wale wazee walikuwa wakijiuliza mtoto atatokaje? Sisi tukipewa mali yetu, kuna mali na mahari, vitu mbili.
Na mahari.
Mali ni ya wazazi au wawili na mashangazi kama na nani, hiyo ni yao, haimuhusu msichana. Sasa ndio pale zamani ikawa iwe na mahari. Mahari sasa ile haingilii mzazi, haingilii nani wala nani, labda kuwe mtoto wa kike hajezi kujieleza. Sasa ule somo yake ndio hiyo utamaduni unaambiwa urekebisha. Kule somo yake ndio atamsimamia wakati wakiwa na mme wake, hawezi kujitamkia yeye thamani yake. Sasa ule anamwambia, umeona mtoto wa kike amelewa vizuri, hujamkuta madanguroni, hujamkuta vichochoroni, hujamkuta wapi, mara sijui anunuliwa pipi, mara sijui lolipo, sijui mara apelekwa kahawa, mara kahawa ni wewe utampeleka na lolipo ni wewe utamnunulia na mengi. Mtoto watu mwanamali mzima. Hapo sasa mnasikizana, wamuonaje? Sasa pale hiyo hilo akisema Rashid akisema kuwa mnazungumza wawili, ilikuwa kule zamani, lakini sasa unajua kizazi cha sasa wameigeuza ikawa picha ingine hiyo ya kurudi nyuma nyume na twende mbele. Sasa nyinyi pale mkikaa, hii mahari ya msichana hamwendi kuiongelea, mshakwenda naye, mnakaa chini wawili, ama uwe na msaidizi, kama si shangazi yako, somo yako.
Ah.
Nancy, wewe waonaje? Umempenda Rashid? Nimempenda. Sasa na wewe utakuwa ushamchunguza mume wako we Nancy, ukajua mume wangu mshahara wake ni huu, unaona, na yeye mahitaji yake kama kwao analea, kuna watoto wa ndugu zake hawajiwezi ama amefariki nini. Unaona, ndio utamaduni ulikuwa ukiona harusi zile hazivunjiki, mnaganga kabla hamjaoana, mnaganga kabla mjapelekana nyumbani. Kwa hivyo pale wewe mwenyewe unaweza zungumza, sababu mtapatiwa time wewe na Rashid muongee. Rashid naye siku hizi walikuwa na ukweli, wanaika kila kitu juu ya meza kwenye mduara, sio sasa mambo atakwambia apata shilingi 200, kumbe apata 200,000. Sasa pale ilikuwa ni haki na ukweli, kwa sababu walikuwa wakiogopa Mungu sana na dini sana. Kwa hivyo pale utakaa umweleze mke wako, mimi sikatai nakupenda na nataka nikuoe, lakini mimi kitu kingine tunapata ni duni, si kitu kikubwa. Unaona, ni kadhaa kadhaa wanaeleana pale. Kisha wewe Nancy utamuitisha Abdalla sasa kulingana na vile mshaongea kiwango kile unachokitaka.
Namwambia milioni 1.
Sasa mshazungumza Nancy, milioni 1 ni kizazi cha sasa.
Sasa.
Hata milioni 1 ni ndogo.
Hata 10.
Ndio unaona watu wanatoroka hizo mila.
Milioni 10.
Na zile mila ilikuwa ni kama zinakukinga na kukulinda.
Lakini siku hizi unajua wanapiga hesabu na school fees.
Sasa hakuna hesabu, hakuna.
Kama msichana ana masters, msichana ana degree.
Sasa kama sisi dini yetu, walimu saizi ndio wanaona wasichana wanaathirika, ndio nakwambia inaenda kigeuzwa. Walikuwa wanasema ulikuwa ukitaka kitu ushamuelewa Mwamkondo hana. We mwenyewe kwa sababu ni wewe unampenda na unamtaka mume wako, unamwambia nilie tasbih.
Ah.
Only.
Hivyo tu.
Hiyo tu.
Wazazi hawana maoni.
Waingilii, hiyo ni yako na mume wako. Unaona siku ilikuwa nzuri, maanake ile unajua utamwombea Mungu utapata pia thawabu nyingi mupate. Na alafu kama naye Mwamkondo ataona na huyu amejirudisha chini sana, atakutafutia mkufu wa dhahabu. Dhahabu zilikuwa na maana yake zikivaliwa, sio sasa tu twenda dukani kununua dhahabu tu kuvaa. Sasa atakutunza mwenyewe, ataona Nancy wangu amenistiri na hii na kiwango kimezidi kulikoni hii, naweza mnunulia furniture ya nyumba, nikwambie hata tukiachana hiyo utachukua. Sio siku hizi unashikiana mpaka panga, TV nilieka shilingi yangu. Anakwambia kabisa Mwamkondo akikuoa, Nancy, baada kuniomba ile uliniomba mahari, mimi nakuongezea hii furniture, ndakundia furniture ya kurembesha nyumba. Tukikosana, na siombi tukosane, ukitoka vyako beba, sikuulizi.
Siku hizi huwezi toka na furniture za mtu.
Huwezi. Aya, akikundia dhahabu anakuambia mama, hii ukienda harusini na usijisikilie, ama ukienda kutembea usijione mnyonge ati kwa sababu mume wako hana, utavaa hizo goldi zako nini wakati ule. Lakini saa hii humjui Mwamkondo anacho, humjui kama mambo wangu ana gari ama ana gari. Wewe ukaa tu kwanza, wakwambia nataka nikitoka hapa kupelekwa Bembe, kuna Bembe ile ya mume harusi na bwana harusi upelekwa. Wao tu wakale dina yao siku hiyo ya kwanza wamekutana. Nataka unilie gari hapo nje nitoke na gari yangu. Hujajua kama ana gari wala ana pesa kununua gari. Ndio sasa wameona mila na desturi ni ngumu, kwa sababu imegeuzwa ikaenda ndivyo sivyo, ikawa na pande ngapi?
Pande mbili.
Mbili.
Na mtazamaji, bila shaka unaendelea kutazama Kudzacha hii leo tukizungumzia ikiwa ni lazima kwa mwanaume au mwanamke kufuata sheria za kimila na katiba wakati wa kuoa ama kuolewa. Na Rashid na Mambo na Bi Maliwaza wameweza kutoa hoja kuhusiana na swala la gharama na pia kuweza tu kufuata sheria kuhakikisha kuwa ndoa zimeweza kustahimili. Na kwa sasa mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni, lakini usiende mbali, tutarejea papa hapa na mduara wa Maliwaza. Na mtazamaji, baada ya mapumziko tunaendelea na mada yetu ya leo kwenye mduara wa Maliwaza ambapo tunaulizana nikiwa ni lazima mtu kufuata sheria za kimila na zile za sheria tu za nchi wakati ambapo mtu anapooa. Na tulikuwa tumezungumzia swala la gharama, na tulipokuwa mapumzikoni Abdalla Mambo alikuwa ameweza kuzungumzia hoja la wengi wa wale ambao ni relative, nitawaita relatives ama ni jamii ya wale kule ambapo mtu anaenda utapata kuwa wanaweza kusisitiza kuwa wanataka mahari kiasi fulani kwa sababu tu ya nia zao, ama wanataka kwa sababu zao tu wenyewe ndio za kuweza kufanya mtu yule aweze kufanya kuwa ametoa pesa mingi kama njia moja ya mahari ama kuweza kuruhusiwa kumwoa msichana huyo. Abdalla Mambo.
Naam.
Kuna swala la mahari ambapo linawafanya vijana wanatoroka, wanasema kuwa boma hii nitaitishwa pesa mingi.
Kabisa. Wajua pale ndio ni ukweli, wakati ambapo mama ni mjamzito, mtoto kabla hajazaliwa mtoto ni wake. Maanake ako kwa tumbo. Lakini wakati mtoto ashakuja Dunia, mtoto ni wa jamii, mtoto ni wa nchi, mtoto ni wa dunia. Unaona? Sasa utakuja kupata kwamba kuna baadhi ya wajomba, mashangazi na nini, wakati sasa amejua kwamba fulani nasikia kwamba kuna mtu anamshika mkono. Yani kuna mtu amemuona, yani kuna mtu anamnyemelea, kuna mtu anataka kumuoa. Wanakuja kwa kusema kwamba sisi tunazungumza kama jamii. Sasa hizo baba wa msichana afai kuzungumza. Unaona? Yeye anafaa kunyamaza kwamba sasa sisi ndio tuwazungumza. Wanaanza sasa kuitisha mali, wanaanza kusema kwamba huyu mtoto tumemwelimisha, tumemsomesha, ameenda hadi chuo kikuu, huyu amefanya hivi, huyu tumemtunza, hata kuwa anaenda disco, huyu yani kuna vitu utashangaa kwamba huyu alikuwa anampenda sana, sasa huyu imekuwa zaidi. Kumbe hapa wako na kinyongo ndani yao. Unaona, hawataki hii ndoa iendelee, hawataki hii sherehe iendelee, ivunjike kabisa. Hawa wana vikwazo vyao. Waona, sasa wakija hapa watakuwa wakuudhi wewe ama wachovye hizi pesa zije, maana sasa kwamba sisi tumemkamua wewe bwana, kazi yako ilikuwa kunyamaza, watoke na pesa waende zao. Na isitoshe wanaweza wakakufuata wewe ambaye umeoa, anaweza kuja, unajua mimi ni babake mdogo yule, tulikuwa na wewe kule, ushaona, nilikuwa najaribu kutetea, lakini jamii ilikuwa imekaza kamba. Lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja, huyu ambaye umeoa unamjua ni wetu, ijapo chenyu kinuki, lakini mimi nakwambia kweli, jihadhari sana. Sijasema umpatie talaka, mimi sijasema umfukuze, lakini mimi nakwambia jihadhari, huyu msichana si mzuri, ameachika mara ngapi huyu, ndio kuharibu.
Ah.
Sasa unaona, kwa hiyo hii tabia ya kwamba lazima watu wa nyumbani wazungumze nini na nini, hizo ni mila ambazo saa nyingine si nzuri, unafaa uangalie sana. Ndio maanake unaona, mimi nashukuru sana baba mkwe mali nimeoa, alikuwa mzuri sana, kwa sababu yeye alikuja akasema kwamba mimi nimeokoka na mimi ni sasa yeye ni pastor, akasema kwamba sitaki watu kuingilia ndoa ya Hawa.
Aha.
Akaniita akasema kwamba wewe chochote ambacho kutakuwa nacho, sikuzii msichana nakupa msichana. Chochote ambacho utakuwa nacho, endeni mkae chini muelewane, ulete. Kwa sababu nilikuwa jambo bora sana, kwa sababu unaona kuna watu katika jamii huwa wanaharibu mambo ya ndoa.
Ni ukweli.
Hawafurahii ikiwa msichana ametoka katika familia fulani ameolewa. Watu wengine wana kinyongo, wanataka kuharibu. Sasa utakuja wanajua zaidi, au sasa ndio wakili wanajua zaidi kuliko mwenye msichana.
Mzazi.
Au unajua vile msichana aliwatesa, sio wewe sasa. Na hata hakuwa anabeba msichana, hata hawakuchangia katika kuelimisha msichana na kila kitu.
Hata kumsomesha.
Sasa masuala kama haya huwa mara nyingi inatokea. Na masuala ya mahari, msichana akishakuwa mke unapeleka mahari hadi akufe. Sio siku hiyo peke yake.
Ah.
Maanake ushampenda. Ushaona? Sasa wewe utaona yale matunda nakupa katika familia, katika nyumba yako nini ya. Utaona tu mwenyewe ikifika, twende tukasalimie wazazi. Utatoa, utaenda kwao hadi siku ile atakuwa mumezeeka kama amekufa, wewe utakuwa umetoa mahari. Kwa hiyo mahari sio siku moja peke yake, unaitishwa ndege mzima, meli mzima upeleke, hautawezana jamani. Inalingana vile mtaishi na huyu binti, inalingana jinsi mtavyokuwa. Kwa hivyo mimi ushukuru sana mzee Kafoto vile alivyofanya. Inafaa sasa watu wafuate hiyo mtindo, acheni wasikizane vile alivyosema Bwana Rashid, watasikizana wao kwa wao. Maanake mimi mke wangu ambaye ninaoa anajua mfuko wangu. Kama mimi mbeba zege unanitia ndege nitatoa wapi?
Ni kweli.
Sasa unaninyima msichana. Sasa tusikizane sisi wenyewe, tukishaelewana basi mambo kwisha, tukuje niseme mzee, napenda binti yako, niko na hii jamani. Hata kama nimekuja na nusu gunia ya mawele ndio nimekuja nayo, pokea. Sio lazima nikuje na farasi, nikuje na ng'ombe, nikuje na nini, ngamia nimekuletea.
Ngamia.
Hiyo hapana. Naam, hiyo haifai.
Bi Maliwaza, swala la kunyanyaswa kama vile amesema Abdalla, amesema kuwa inafika kiwango inaonekana ni kuwa hata sasa tunawanyanyasa waume hao wakati ambapo wanakuja kuitisha posa ama kutaka kumwoa msichana.
Naam. Swali zuri sana Nancy. Unaona hiyo ni mara mbili njia panda. Maana wewe unaweza ona tunamkamua huyu mwanaume atuachie sisi hela zake.
Huyu mwanamme.
Haufikiri mtoto wako anakwenda wapi?
Naam.
Aha.
Kwa sababu wewe hela unaweza itisha upewe zote zile wataka.
Ni kweli.
Mtoto wako kule atakwenda, hata kwenda mke, atakwenda mtumishi, na thamani yake itakuwa ndogo.
Analipia zile hela.
Analipia na thamani kiwango, yani kile unajua Nancy, Harusi watu wanasema mila na desturi ni mbaya, lakini zilikuwa zinafanya wanawake wanakuwa kipaji kikubwa cha juu, manake vile unakwenda unaona kama Abdalla hapo amesema, amenikumbusha hata watu walikuwa wanaolewa kwa mimea, kwa chakula,
Ukweli.
Kula
si pesa. Unaona? Sasa wakati wewe unampeleka ule msichana, unapewa pesa zote, jua umempeleka msichana wako kwenye kifo na kumnyima starehe ya mapenzi. Kwa sababu nikisema hivyo Nancy, leo hii ukiolewa, angalia kizazi cha sasa, wale wanatupa hiyo utamaduni wakasema ho, hatutaki hiyo utamaduni, ina waste time, sijui ni mila za zamani, kama vile Abdalla hapa na nikejeli na Mwamkondo akisema ati hizo ni mila za kisanii.
kisanii.
Ni wazee wamekuwa wasanii.
Hapana, hapana, usanii sasa ni kule unapeleka. Manake mume atakuwa akija saa yote. Wewe mtoto wa kike ukimuuliza mbona unchelewa na kungoja ule chakula, mimi nasikia usingizi, hata makofi yataanza pale. Atakwambia mimi sikukuoa, mimi nilikununua.
Kununua.
Umeipata?
Naam.
Mimi nilikununua, sikukuoa. Kwa hivyo nanambia unalala nini? Kitanda ni mimi nilinunua, na wewe ni wangu nilinunua, na chakula ni changu nilikinunua. Thamani yako ndogo kwa tamaa na kuacha mila na desturi. Kwa hivyo utatumiwa kwa njia mbaya, na utakuwa unakaa kwenye kiti wewe ukisikia tu mgurumo wa gari hata si yeye, ushakimbilia dirishani, umetesa mtoto wako mwenyewe.
Ni ukweli.
Manake mwisho hapo atatoka na ugonjwa wa roho na nini. Kila akisikia miguu, hata kama ni jirani anapita, enda mlango wake kufungua, ama ni jirani mmepakana, wasikia gari, ashamka, enda achungulia mpaka mume aje ale. Japo ni sheria ya mke, mume wake akija amwandalie, lakini kulingana na zile mila watu hawazitaki kwa sasa. Ilikuwa wewe ukichelewa mume utakuta chakula kimefunikwa na makawa, kipepeo nini. Ukiingia unamwamsha wewe mke wako. Mama watoto nimeingia, na akiingia nakwambia nisamee, kwa sababu Nancy, kulingana na vile alivyokuoa na njia gani ya pesa ama njia ya mapenzi ama njia ya kuniona mimi vile nilivyo.
Naam.
Aya, ukiendelea siku nyingine hata mwanaume anakuletea bibi mwingine ndani ya nyumba na anakuambia toka kwa kitanda, leo nimekuja na mgeni. Kwa sababu alijua nyinyi tu ni pesa mliona, hakuna kitu cha maana mliona kwangu, mliona pesa. Naye azitumia pesa zake azitumia, na hana makosa kwa sababu nyinyi mlitaka mamilioni. Sasa mamilioni yake atatoa wapi? Bahati nzuri kwanza uzae, sasa bahati mbaya uwe hauzai. Au sasa wewe ndio utakuwa maid. Mwezi akikupeleka huku, mwezi mwingine akupeleka kwa dadake, anakuambia kamsaidie dadangu amejifungua.
Kwa sababu wewe huna mtoto, hauna shughuli nyingi.
Na nilikununua. Turudi pale Nancy, nilikununua, sikukuoa. Hatukukubaliana harusi ya wewe kunionea huruma, kukuchukua kama kiumbe kingine naleta, tujenge maisha yetu, tujenge familia yetu. Ninacho hiki, hata ukijua nina nyingi. Kuna wanawake leo hata wana mapesa. Mimi Nancy ni kama vile Abdalla amesema, sijisifu. Nilitaka mtoto wangu awe na nafasi nzuri kwa nyumba yake.
Yeah.
Mawifu akija anapata heshima yake, mama mkwe akija anapata heshima yake, mume anamheshimu. Mimi waliniambia unataka mali nini? Nikamwambia sitaki. Sitaki watu hivyo unasema familia wakashinda, huyu kwa nini hataki? Nilitaka mtoto wangu awe na sauti nyumbani kwake.
Ni kweli.
Mawifi wakija wakimchokora, unaona mume wake anamuita usiwasikize, mimi ndio nimekuoa. Unaona, anamfanya ile roho yake, anafata dada zake, anawaambia huu ni wangu nilioa, mnamuuliza nini? Kwa sababu ya nini? Anaona mimi kule nilimtoa ni watu hawana tamaa, hawana ulafi, hawahitaji. Nilimuoa hivyo, mtoto wangu aliishi kwanza. Hata aliniambia mama, vile umenichokea umenisomesha, nikaambia sasa sitaki kuja kukuuguza, ushapigwa ukavunjwa mgongo, huwezi tembea, narudishiwa wewe na wheelchair. Wacha uende hivyo, zawadi wa kununulie wewe. Wewe ukitaka kuitisha mahari yako hitisha, lakini mimi niko radhi, kitu nitawaitisha, tushirikiane, tufanye sherehe yako, lakini pesa kunipa sitaki.
Aha.
Ndio wakikudhulumu, nina sauti ya kuongea kwao, niwaambie mtoto wangu hakukosa.
Ukweli.
Hata nyinyi mwajua hakukosa kule mlimtoa, kwa nini mnamtesa? Hakukosa kwa sababu nyinyi si mnazo. Mbona sikuwaitisha nijaze kwangu ndio mwamuudhi? Kwa hivyo unapata mtoto ana sauti. Mimi mpaka wakwe wao kuja kwangu wanafanyaga appointment.
Ah.
Yes, wanajua huu si mama wa kuotewa karibu,
Hawakuji tu.
Karibu mbali, anajielewa.
anaotewa mbali, kwa sababu anajifahamu na anajielewa na alijipanga. Anatupa msichana bure, sio nilimpeana msichana wangu si mrembo. I wish one day umuone.
Nami namjua.
Na nimemsomesha.
Ala, unajua.
Namjua.
Rashid ameshtuka.
Watajuana kule walikutana, juu pia alikuwa akifanya kazi kwa ndege, labda walikutana na Abdalla akipaa
Ni mrembo.
Sana Malikia.
Na akampea na bila tu
Wewe hata nilishangaa.
bila na hata
angetuita
Jamani.
ya nini. Nataka aishi maisha ya starehe.
ungepewa ngamia.
Akitaka kulala anaambia mume wangu niruhusu nilale dakika 2, anakubali.
Ah.
Sio wewe enda kulala, wewe walala nini?
We, na nilitoa ng'ombe 100.
Na nilitoa ya nini? Mi niliwaambia kitu kile muhimu, tufanye sherehe pamoja ya kidini tena, tuite walimu wabariki ndoa na tule tushibe twende
Tumalize. Aha.
hivyo.
Tukuje kwako Rashid, kuna hili swala ambalo Bi Maliwaza amesema kuwa kutoa mahari ama kuweza kutoa ile mali ambayo umeitishwa ni kama kumnunua msichana.
Naam, naam.
Wewe unakubaliana na
Siku hizi wanawake wamewekwa mnadani,
mbuzi?
imekuwa kama ni kitega uchumi. Tena upate mtoto mzuri kama wa Maliwaza, basi hapo badala ya mbuzi kutaletwa ngamia.
Na mashallah mashallah,
Na ni swala kweli ambalo Nancy limefanya paka kweli ndoa za siku hizi si nzuri, kwa sababu mimi nitahisi kama niligharamika, kwa hiyo wewe ni kama kikaragosi changu, naweza kutumia vile ninavyotaka mimi, naweza kuzimia watu wote wasiwasiliana na wewe, wasiliane na mimi tu peke yake.
Kutumia vile, yes. Yes,
Mimi ndo nitoe ruhusa uende hata kanisani, hata mamako aje hapa sijui akakutoa nini.
hata kwa mamako mzazi
Kwa sababu ya ng'ombe tu.
ng'ombe na mali si maelfu na maelfu.
Si nimevunja benki. Yes, nimevunja benki. Ndio hizo tamaduni ambazo Nancy twasema sasa zafaa ziondolewe. Wacha watu waelewane, kwa sababu kama alivyosema Maliwaza Nancy, utakubaliana na mimi, ndoa ni kuhurumiana.
Ukweli.
Mume amhurumie mke, mke amhurumie mume. Lakini sasa Nancy, kama nakuchukulia kama mfanyikazi, kama kijakazi, huruma itakuwa wapi hapo? Hakuna rahma ndani ya ndoa. Kwa hiyo mimi nahisi kwanza watu wasikimbilie kuoa.
Aha.
Unajua unakimbilia kuoa sababu umemwona Abdalla ameoa.
Ameshaoa.
Ushaona? Unakimbilia kuoa kwa sababu pia pressure, watu wenzako kuambia oa, sawa? Wiki moja mtoto watu, mimi kuna kesi Nancy, wewe utashtuka. Tulialikwa harusi moja ndovu kubwa sana. Baada ya wiki moja bibi ankwenda zake.
Ah.
Anchukua kila kitu chake ankwenda. Kwa sababu gani? Bwana alimpiga kofi. Kwa nini alimpiga kofi? Alimpata kuna makosa fulani aliyafanya. Kumaanisha kwamba wote hawakujua ile ndoa ni nini, kwa sababu ndoa ina changamoto zake, ndoa ina taratibu zake, na ili tuingie
Ukweli.
Na ina heshima zake.
ndani hiyo na ili tuingie ndani hiyo bahari ya kina, lazima kwanza tuwe na ile one on one kama alivyosema Abdalla. Saa nyingine unakwenda unajieleza, mama pia ametangulia zamani, unakwenda unajieleza, bana, mimi ni Rashid, mkono wangu wa haraka sana, lakini mtaniwia radhi. Unajua unajieleza, si kwamba watu mkwenda pale na sura nzuri, alafu ukimchukua mtoto watu ndo makucha yaanza kutoka.
Wakujue mapema taanza kutoka
Ndio hiyo sasa.
Mbaya sana, mbaya sana.
Huku unapiga PR.
makosa.
Na kuna swali lingine ambalo ningependa kuuliza Abdalla, kama labda wewe, kama wewe umeoa katika jamii ambayo ni tofauti, si mtu si wa kabila yako, ni vizuri kuwa wewe kama mwanaume ulazimishwe kufuata mila ambazo ni za ile boma? Ndio inatakiwa, lakini kuna zingine ambazo zinaonekana kama zinaenda sana, ni kama za kunya. Ni vizuri mwanaume aweze kuzingatia mila za anakooa kama unaoa mtu wa kabila lingine na sheria.
Nakwambia kwamba Waswahili wasema mwacha mila ni mtumwa. Nimeolewa mimi ama nimeoa mimi?
Wewe ndio unaoa kule.
Sasa kama nimeoa kule, mimi kwa mfano mimi sijaoa msichana kutoka katika kabila yangu, unaona? Sasa niache mila na desturi za kikwetu nifuate, basi amenioa, ameniweka rumanya, maanake mwanaume hawezi muoa. Inafaa yeye mwenyewe, maanake mtoto wa kike hana kwao. Kwao ni mali atazikwa. Unaona? Sasa inafaa yeye mwenyewe afuate, nimfunze.
Mimi mila na desturi za kikwetu. Kwanza hiyo itaonyesha kwamba nyewe amevulia nguo na akaoga yale maji. Amekubali kuolewa kwetu, achukue jina langu, hata kama jina mimi jina langu ni Nyani, ataufuata huo jina Nyani. Maana yake amewacha hiyo yake, alikuwa anaitwa Malkia, atakuja kufuata jina Nyani. Unaona, vyakula vya kwetu na nini atayafuata. Huyu ndio maana yake sasa ameolewa. Na ikiwa hawezi akafuata mila na desturi za kikwetu, maana yake mimi pia siwezi kukubali kama mila zetu na desturi za uchawi, hata siwezi kukubali. Lakini kama ni zile ambazo zinafaa, basi azifuate, basi najua kwamba sasa huyu amekubali kuolewa kwetu na nimemuoa. Inatakana hivyo, inatakana mimi nisifuate mila zao. Maana yake mimi sio mtoto wa huko.
Lakini wakati unaoa kuna zile sheria wakati unapoolewa. Kwa mfano kabila tofauti, najua kama hapa Kenya kila kabila zina bei fulani wakati ambapo wanapeana mtoto. Utapata labda Waluhya wanaitisha ng'ombe 100, Wakikuyu wanaitisha. Ni vizuri wewe na wewe labda si wa hiyo kabila kufuata ile sheria.
Sasa hapo ndio unasahau aliyesema ndugu yangu.
Wanauza hawaoi,
Unaona hapo unamuuza mtoto wa kike.
wanao
Waona inafaa vizuri sana tuelewane. Kama mimi siwezi, mbona nimuoe? Mbona nimuoe? Wako wengi wasichana.
Lakini unafuata, si wewe ndio unawakule, kwa hivyo unafuata sheria za huko wakati ambapo una
Kuna sheria tushasema kwamba zingine hatufai kufuata, tunafaa kuacha. Waona? Mimi maana nilikuwa naambiwa kwamba zamani utakuwa katika jamii fulani, wasimama unachukua kijiti, unakuwa arusha hiyo fimbo. Mahali itafika unapanga ng'ombe kutoka hapa hadi kule, unapeleka kwao. Sasa sisi wenyewe unapata mtu amefuga ng'ombe mbili tatu, mimi nitatoa wapi hiyo?
Labda una
Nenda niibe.
Utaomba. Si wanataka kuona ile commitment yako ya kama kweli unataka kumwoa huyu msichana na kama una bidii.
Heri hata huyo mmoja. Kuna jamii nyingine mama anaitisha mali yake, baba anaitisha mali yake,
baba, mjomba,
Mjomba.
mjomba anaitisha mali yake, nyanya kwa hapo, bibi, shangazi, nani wote.
shangazi, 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 huwa kwa mstari ya mbele.
Haya mandugu zake, hata kama ana ndugu. Sasa wale ambao wamezaliwa nao kwa hiyo wanaitisha zao. Sasa wewe utakuja na lori mzima, unapeleka msaada ama unapeleka mahari? Waona? Hiyo ni makosa, kataa.
Labda wewe ndio umekuja kuwasaidia.
Zingine isikusumbue akili. Zingine tu kaa chini na yeye mwambie kwamba ikiwa hauwezi ukanyosha hapa, mimi na wewe basi la. Na msichana kama anakupenda ya ukweli, ukikataa zingine anakufuata.
Upuuzi.
Anakufuata. Anasema kwamba anasimama na wewe. Wewe manake wewe ndio kichwa, Mungu alisema, sio mimi nilisema, ni Mungu. Sasa akikataa basi yeye basi hataki kukaa na mimi. Mimi wazazi wao wakimkataa kwamba huwezi olewa na fulani kwa sababu mila yetu haiwezi ikakubali mtu kutoka nje kuja kuoa hapa, basi anipendi. Mimi nitaenda. Mungu hajakupatia huyo. Kuna vikwazo vingine zikija, ujue Mungu pia anachangia na kataa kwamba huyo wewe wako anakuja, mimi ninakuundia.
Aha. Na tukimalizia sasa Bi Maliwaza, swala hilo hilo tu la mtu ambapo umeamua wewe utaoa katika jamii ambayo sio yenu, ni vizuri wewe kuweza kufuata zile sheria za huko, angalau pia hii jamii nyingine waweze kuona kuwa unawaheshimu wao na unaheshimu mila zao.
Sasa tukienda hapo kulingana na sasa tunaongelea kizazi cha sasa, tuache huko.
Cha sasa.
Kitu kizuri kama unaolewa kwa upande mwingine na umeridhika, kama we ni msichana umeridhika na kule unajua ukitaka uonekane pale popote wewe ni mkarimu na unaweza, japo uwezi, unaweza tu wewe waone una nia ya kufanya, lakini uwezi. Unajua saa ingine wanaweza elewa. Kama mimi nilikuchekesha siku ingine, sijui kama unakumbuka Nancy, nikakwambia nilipata mume Mluhya. Yes, unakumbuka?
Yeah.
Tukenda huko kwa sababu mimi nampenda huyo bwanangu, nimefika kule kwa ile boma. Ni vile Rashid amesema usifinike, usifiche, utoe kucha baadaye. Hazisaidii, zitaleta vurumai. Kila wakati unajizungumzia, bora utukani mtu na una ladha ya mdomo ile, unajua nikitumia hii ladha yangu ya mdomo jambo litakuwa bora. Sema. Sio umwambie hata siwezi, mwambie mimi napenda kufanya hiyo mila, lakini siwezi, labda munifundishe pole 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 pole. Watakuzoea na watasahau. Wewe wajua jeka ile akilini, watakuzoea na watakupenda na watasahau.
Naam.
Mimi nilipofika kwa hiyo boma, ikawa watu wanaamka saa 8 usiku kwenda kulima. Mimi kule nimelelewa na natoka
Hata unaenda shambani kweli?
Hatuna kwanza hilo shamba, mamangu alikuwa wana. Hakuna hilo shamba, sijui kulima, sijui kulima. Na watu wanamshwa saa 10 usiku wakalime. Ni hivyo hivyo Rashidi asema na Abdalla, drama saa ingine zinasaidia Na usanii unasaidia.
Msanii. Ukakuwa msanii.
Nikaamka vizuri, nikaambia twendeni shamba, lakini mimi mkinibeba tukienda shamba, kwanza kaa makini wasikie, sijui kulima. Twendeni leo mkaanze kunifundisha Sijakata.
Kulima leo.
Wakacheka, wakasema kule tukienda sisi huwa tumepima tayari, na ukiinama hivi ukiamka umemaliza Nafasi yako.
Ala.
Sasa we tutakufundisha saa ngapi? Nikaambia basi nyi pia nakasirika na nyinyi, hamtaki mi nijue. Wakaona kweli nimelikumbatia, nataka kujua, na kumbe mimi nimejikava kwa sababu siwezi, sijalima. Sasa wakaniuliza, je, wewe ukibakia nyumbani utafanyaje? Nikaambia mimi nikibaki nitafanya kazi ya nyumba, nitafagia kule, mtaniruhusu niingie, nitachemsha ngwashe, tena nitawapikia chapati nyingi, mkija mnywe nazo chai.
Zote.
Wakacheka. Sofi nilikuwa sijapika na kuni, lakini Nancy, nikaona hii nimejitetea ya shamba. Sasa hii ya kupika Nikaeka mafiga vizuri, nikaeka kuni, nikawasha moshi ukajaa
Sasa kuna hii ya kuni hapa.
Mama yangu.
tele, kwa sababu sijui kuni mbichi na sijui zile zinazofaa.
Zilizokauka.
Lakini nikasema ukiwa na nia na Mungu anaona nia yangu, nampenda huyu kidhati na napenda hii familia, sijui, nikaambia ni stiri. Nikawasha jiko. Sasa likiwaka nakimbia nje, nafuta machozi, nafanya najipepea, narudi. Nilipika wakati wakifika kumepika, lakini macho alikuwa mekundu kwa sababu mwenzangu anifahamu, ajua sijui. Akaniambia utazoea, na walinizoea pole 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 hadi mimi kwa hiyo boma nilitoka. Lakini mpaka leo hii nakwambia, dakika hii hakufanyiki kitu kama mimi sijasimama hapo, kwa sababu nilikuwa muwazi. Wakiniambia twende tukachote maji, mbele mbele niko mbele na sijui twenda kutumbukiza zile mitungi kuchota. Tukifika pale waniambia tunaekelea jua hili gamba la ndizi limesokotwa linaekelewa. Naambia niekeleeni. Mimi wakienekelea wao huenda wa hawashikili. Mimi nilikuwa nashikilia, lakini zilikuwa nafikisha maji.
Waloe.
Walinizoea na hizo drama Mwamkondo asema na usanii, nikaishi na huyo msichana mrembo nilitoa huko, unaona, na nikatoa kijana huko. Lakini kwa sababu ya mitikasi hapa na pale, simlaumu kijana wala sijilaumu.
Asante sana Bi Maliwaza. Naambiwa hapa na mwelekezi wetu kuwa muda wetu umeweza kutupa kisogo, lakini hii leo shukran sana mtazamaji kwa kutazama Kudzacha, na nimpe tu Rashid dakika moja kabla tujafunga kipindi.
Unaona? Naam.
Ama sekunde.
Mwelekezi wetu anaambia dakika ni nyingi. Nancy, niregesha tu kwako ufunge kipindi.
Na shukran mtazamaji kwa kutazama KBC Channel 1. Kipindi kilikuwa Kudzacha. Leo tulikuwa tunazungumzia ikiwa ni lazima mwanaume kufuata sheria wakati ambapo anaoa, na tukaona kuwa maoni ni tofauti kuhusu gharama na kuhusu pia kuheshimu mila na desturi za watu. Tukutane tena papa hapa wiki ijayo kwenye Kudzacha. Naitwa Nancy Onyancha.